Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye akiwa tena mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki adai leo kuwa kuridhishwa na hali ya usalama iliyopo kwa muda huu mkoani Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndayishimiye ameeleza kuwa East Africa Community imechangia kwa kiasi kikubwa ili usalama urejee maeneo hayo yanayokumbwa na machafuko ya kivita. Hayo yanakuja baada ya Evariste Ndayishimiye kugundua kusitishwa kwa mapigano baina ya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wapiganaji wa M23 katika mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki humo mwa DRC. Vikosi vya EAC vikiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu Novemba mwaka 2022. Rais Ndayishimiye anasema vikosi hivyo vimeweka presha kubwa licha kwamba viongozi wa kiserikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wafanyasiasa kadhaa udhihaki uwepo wa vikosi hivyo nchini humu. Japo kujigamba kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki, kauli ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ni kwamba wapiganaji wa M23 bado wanazagaa hovyo, na kwa mantiki hiyo hajaona lolote lililofanywa na EAC. Usemi ambao rais wa Burundi huomba watu kuelewa kwamba japo M23 kuchelewa kuingizwa katika kambi zilizotengwa kwa kuwapokea, hali nafuu, vita vimesimama, amesema na kushukuru hivyo Rais Ndayishimiye wa Burundi wakati wa mahojiano na shirika la habari la Uingereza la BBC Jumatatu Juni 19. Kuhusu kukusanywa kwa M23 na kuwepo kwao katika vituo maalum, Rais wa Burundi amesema huo ni mzigo wa serikali ya Kinshasa. Ameongeza kuwa ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayochelewesha mchakato kwa kuwa vituo vya mapokezi ya wapiganaji wa M23 havijawa tayari kwa huduma hiyo. Kauli ya rais wa Burundi yapokewaje nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kwanza nimewatafuta M23 kutaka kujua kana kwamba wamesitisha mapigano kwa makubaliano gani. Meja Willy Ngoma ni msemaji wa M23, anazungumza nasi kutoka Kivu Kaskazini.
Aya, asante sana na swali yako. Gisu nasema Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki hii tunaita East African Community, wanafurahia kitu gani? Wanafurahia vitendo yote ambao sisi tunafanya. Kila sehemu walisema tuondoke, tuliondoka kabisa na utaratibu yote kabisa. Maneno yote ambayo walituelezea tunaifanya kabisa na utaratibu na heshima na discipline gisi inastahili na chama yetu ya M23. Lakini shida ni ambayo eneo yote tuliachiaka East African Community Region Forces, government ya Congo, hii coalition ya government inakuwa kumiliki tena hiyo sehemu plus de 95% ya hiyo wa territoire. Wanafanya vitendo vyote vibaya, mnajua mauaji, unyanyasaji, kidnapping, rape, yote wanafanya. Lakini sisi tunasema sisi tunapenda amani. Kitu tunafanya yoyote walitoa, walisema tufanye, tunaifanya. Sasa tunasubiri government ya Congo inakatala kufanya maamuzi ambayo walisema nayo wafanya au wamekataa. Lakini sisi tunasubiri mazungumzo peke yake, hakuna kitu kingine, sababu hatupendi vita, tunapenda mazungumzo. Tunasubiri wale watu walituelezea tuondoke, tunakubali, tuliondoka, lakini government ya Kongo inachelewesha maneno na sisi tunasubiri mazungumzo, lakini dalili inaonekana kwamba au wanatayarisha vita. Ndio maana yuko nasema maneno yuko nasema yote, kama unafuata matamshi ya Jean Pierre Bemba, ya Didier, pardon, ya Tshiwewe, matamshi yao yote inaelekea vita. Lakini sisi tunasema tunapenda amani, hatupendi vita, lakini tuko tayari, tuko tu tayari na kujilinda na tutajilinda vizuri sana kabisa.
Daktari Jean Unji Bongo ni mkazi wa mji wa Goma anayefuatilia kwa ukaribu siasa na vita vya mashariki mwa Kongo, tena mchunguzi mkubwa wa utendakazi wa vikosi vya kiukanda na vya Umoja wa Mataifa nchini DRC. Mtazamo wake yeye ni
Kusimama kwa vita ni neno limoja na kutoka kwa waasi katika nchi ya DRC ni neno lingine. Nawaza hii wiki iliyopita hawa waasi wa 23 na RDF walichokoza tena, wakapigana katika maeneo ya Masisi, Kaira, Nyamitaba, nafasi zingine walipigana, sio kwamba walisimamisha. Wao wana njama zao za kusema wanazubaisha watu tu, alafu mara nyingine tena wanachokoza. Sisi tunahitaji watoke, warudie kwao Rwanda walikotoka na vita vimalizike. Ile kusimamisha ni kitu kimoja, mtangazaji, na kutoka katika ardhi ya Kongo ni kitu kingine. Sisi tunachotaka ni kutoka katika ardhi ya Kongo na vita vimalizike, ili wakaaji waliomo katika kambi za wakimbizi wa ndani warudie katika nafasi zao huko Rutshuru, Nyiragongo, warudie Masisi ili walime chakula kiwe kingi hapa Goma.
Watafiti wa masuala ya usalama nao wasemaje? Bwi Jean Kelvin ni mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC akiwa Uvira, katoa mtazamo ufuatao.
Mtazamo wetu kama vile shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani wa M23 wameendelea kusumbua wananchi, me kwa sasa vimeshitishwa kabisa kidogo. Ni kuféliciter tu na kusema tu government ya Congo inaajibikwa kulindia wananchi wote usalama, paske utafahamu kama hii mambo ya usalama mdogo imeweza kuanzishwa depuis 1996 mpaka hivi wananchi wa Kongomani biko wanaendelea kukuwa agressés, kuuliwa kila wakati na wakivamiwa na nchi, hususan nchi mbili ni Rwanda na Uganda.
Tarehe 9 za mwezi Mei uliopita mjini Gaborone huko Botswana, Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alilahumu vya kutosha kazi za vikosi vya kiukanda na kutaja ufikapo mwezi Juni mwaka 2023 pasina mabadiliko yoyote, DRC itawajibika yenyewe kurudisha usalama katika maeneo ya mashariki mwake. Bali katika mkutano wa 21 wa viongozi wa kikanda pa Bujumbura, Burundi, ulioendeshwa tarehe 31 mwezi Mei huo huo, mkutano ulikubaliana kuwaongezea muda mwingine askari jeshi wa EAC hadi tarehe 8 za mwezi Septemba ujao. Ama kuhusu swala la eneo watakalohifadhiwa wapiganaji wa M23, viongozi wa EAC walikubaliana kuwa wapiganaji wa M23 watatumwa katika kambi ya Rumangabo mkoani Kivu Kaskazini kuliko mkoa wa Maniema kama ilivyokuwa imepangwa katika mikutano na vikao vya awali. Katika tangazo lao la Jumanne Juni tarehe 20, M23 imesema wazi kutokuwa tayari kuingia katika mchakato wa kupokonywa silaha na kurejea katika maisha ya kawaida. Aidha, wameongeza pia kutokuwa tayari kuingizwa katika kituo chochote cha mpito.
M23 tunasema hivi, huwezi sema na jeshi la Armée Révolutionnaire Congolaise, donc ARC, watia silaha chini, tutatia silaha chini, tutaipatia nani? Unaona, jeshi kitu ya kwanza ya muhimu na maisha yake ni silaha. Sasa kama unasema atia silaha chini, manake anatia maisha yake chini. Chama tunasema inabidi tuzungumuze. Sasa silaha tutaachia nani? Tuachie FDLR, tuachie Nyatura, tuachie Maimai, tuachie ba Wagner. Sasa tutaenda wapi? Maisha itakuwa kule namna gani? Hiyo ndio maneno yote inabidi watu wafanye nini? Wakaa fasi moya, ili tunaita mazungumzo, dialogue. Tuzungumuze, tuelewane, tusemeshane ukweli, ili tutatua hiyo maneno yote.
Wao ulazimisha tu kuketi kwenye meza ya mazungumzo na serikali ya Felix Tshisekedi. Kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.